Wenyewe.
Karibu. Oh, kumbe wewe.
Asante.
Haya, karibu pitisha maji.
Bibi yo. Shikamoo. Bibi. Naona mimi nirudi. Haya bibi.
Kiranga. Samani.
Bila samani. Sasa dadangu, na kuhusu swala la chenchi labda.
Ah, usiwaze, mimi nimekupa. Kwa hiyo nenda ukatumie tu, usiwaze.
Au labda nitakuletea maji siku nyingine.
Ah, hapana, mimi nimekupa tu ndio ukatumie.
Asante dadangu.
Karibu tena.
Haya kweli.
Ehe, bora wewe kijana nimekuona. Maki nilikuwa nikikutafuta kwa muda mrefu sana. Hivi una akili kweli? Eh? Yaani kama utakuwa unanielewa na utakuwa unafikiria kwa umakini, naomba hiyo tabia unayoifanya uache, kwa sababu utakachokuwa unakitaka kutoka kwangu utakipata.
Kwani kaka mkubwa kulikoni?
Sio kulikoni, wewe unadharau. Yaani ninapokuambia kwamba unadharau, yaani nimemaanisha kwamba ni mtu ambaye hujielewi. Hujielewi, hujielewi. Kwa sababu unayofanya, yani kiasi kwamba ninafikiria sijui ni kuweka kwenye fungu gani, na kiasi kwamba siku nikikukamata
Kulikoni kaka mkubwa, mbona sikuelewi? Kawaida ya mtu muungwana hata kama amekukosea, salamu ni kitu cha kwanza.
eti salamu. Yaani wewe umenikosea mimi hapo unasema eti salamu ni kitu cha kwanza. Sikiza nikwambie sawa, sina maneno mengi. Nimekwambia kwamba nitakachokuja kukufanya siku nimekukamata utaelewa.
We kambi. Sasa unafanyaje bado unafanya nini huko?
Sio kama mkubwa wangu siuone mkubwa wangu ule.
Mimi natoka sasa hivi naelekea kazini. Jitahidi mazingira hapa nyumbani usafi.
Nasema usafi usafi. Hebu shika basi simu yako kwanza, simu yako tushika.
Sasa sikia, mimi ninaenda. Kwa hiyo zingatia. Shida sio kubishana, kikubwa ni utekelezaji.
Sawa, nitatekeleza.
Ehe, ndio hivyo. Alafu ujaribu, ha?
Sasa sina hela kwa pia sasa.
Hela ya nini?
Si maji ndani ya maisha, maji humu ndani ya maisha. Wewe unategemea nini sasa ndani tunafanyia tunapiga pikia nini na dekia nini?
Hivi wewe, jana nimekupa shilingi ngapi?
Kwa mimi sina shida zangu mimi.
Kwa hiyo mimi niwe natoa hela yangu, wewe unamaliza shida zako. Hapo mbona unataka kuwa kubwa jinga? Mwili mkubwa lakini akili hauna. Hivi una akili timamu?
Sawa sawa yote. Mimi nakubali yote. Lakini wewe ndio mta mjini hapa, kwa hiyo inabidi mahitaji yote na nitakayo tataji mimi wanipatie. Bwana wanipatie nusu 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 nusu. Unafika mpaka wapi?
Yaani wewe inaonekana sasa hivi umeshaanza wanawake wewe. Kwa sababu mahitaji wewe huwezi ukatumia shilingi 20,000 kwa siku moja. Ndio maana siku moja unamaliza 20,000 au una mahitaji gani? Vitu vingine utumia akili.
Sasa ndio
Shida nyewe mnauvaa sana ujana. Mimi naenda. Halafu na isitoshe hapa nyumbani nataka nikute na chakula umepika. Kwa sababu wewe kufanya kazi mwili mkubwa lakini mvivu wa kutosha. Na hapo ukiendelea hivi mimi nitampigia shangazi simu urudi kijijini kwenda kuchunga ng'ombe tukuone kama utaendelea kufutuka na mwili kama huu.
kazi kelele, kazi kelele. Wewe Mungu tumia shilingi 5,000 tu ndio imekuwa jamu.
Sasa hii kubwa nimekwambia ndio hivyo.
Halo?
Samani. Njoo bana mimi. Samani Kiranga. Kuna kitu mimi nataka nikwambie. Ah, so maji. Ah, maji yenyewe ninayo. Bana mimi, yani wewe nimeshakuonyesha dalili nyingi sana. Mimi nakupenda. Yaani wewe nimeshakuonyesha dalili zote. Ah, nakupenda ndio. Kwani mimi unadhani yani wewe umeshaona ishara zangu kwanza nyingi nadhani. Nadhani hata wewe mwenyewe umeshajua mimi nakupenda. Basi poa. Tuachane nayo. Lini utakuwa na nafasi? Ah, na mazungumzo na wewe. Yaani ukiwa tayari hata leo tu. Kubwa ni wewe hapo kuniambia kama uko tayari. Mm. Mm. Okay, poa.
Habari yako?
Salama.
Mimi mwenzako naitwa Kambi, sio mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Moga.
Ile nikwambia kitu.
Rapoka.
Yaani majibu yako kwanza yanamkatisha mtu moyo. Lakini kwa jibu gani sasa?
Singa kwanza kauli. Mimi nikatisha moyo wako, mimi ndio nilochomeka hapo.
Sawa, tuachane na mada yote. Kitu nifanya nikusimamisha hapa. Mimi mwanzo waga nakuaga mtaani mara nyingi sana. Alafu sio ni mgeni hapa.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kuniuliza mimi mgeni, maanake umeniona kwenye vyumba vya wageni, au umenisimamisha hapa anza kuniambia porojo gani ambazo sizielewi?
Unajua labda niweke kitu kifupi tusije tukaongea marefu ambayo yana mwisho. Mimi mwanzo nataka kukupenda sana. Jinsi ulivyo.
Sasa nikwambie kitu. Wewe ucheshi, sijui wa uchangamfu na wewe ukavutiwa nao. Waga na changamka na waga ni mcheshi kwa wale watu ambao tunaendana nao. Hebu kwanza niangalie. Alafu hapo nilikuwa nimekaa mkate sijaweka kituo, usianze kuongea, umesikia baba? Hebu jiangalie kwanza juu mpaka chini. Ah! Hivi unashua ku approach mtu kwa wewe? Wewe mimi ni kama paka na panya, umesikia? Ukiniona tena napita, niko wapi, nimekaa nimetulia, naomba nione kama kituo cha polisi huko baba. Alafu wakati mwingine
Odi. Onyo. Onyo. Odi.
yeah, come. Okay, I can help you what?
Kwamba?
Nikusaidie nini?
Okay, samani dadangu. Naitwa Kiranga, nilikuwa namtafuta mama John. Sijui kama nimemkuta.
Ooh, my sister.
Ndio.
Mother John. Kwa hiyo umetoka huko kote na hii mikanda mbili yako sijui ya mitaili gani huko. Umeshindwa kuvulia kula, unakaaga hapa unasaidia kufanya usafi.
Samani dadangu, na mambo mengi sana kichwani. Samani.
Okay, sasa sikia nikwambie. Hapa majani hayupo. Labda uende, after then you can come back. Lakini wakati mwingine ukirudi hapa, jiangalie juu mpaka chini. Hatutembelea na chacha. Afu kuja kutafuta my sister. Unaweza ukaenda.
Sawa dadangu, asante.
Sasa tupo kanisani bana kwenda zako.
Oh, mwanangu twende sisi kupakia.
Twende twende. Tumeshaanza kupakia, twende babu.
Mpaka sasa umeshakuwa kama mama wa nyumbani. Kwa sababu kazi yoyote ile wewe ni mchovu mdogo wangu kufanya. Na unategemea nini? Na hapa mjini chochote kile kinalenga pesa. Sasa ukiwa ni mtu wa kukaa tu hapa nyumbani, kwa kweli utanikwaza. Alafu sasa hivi usawa ni mgumu. Sometime na mimi nakoswa.
Basi Madege, mengine matusi. Mimi sio mama nyumbani, kazi nyingi hapa naachia nafanya hapa. Kama ile siku usafi, nimeacha kazi ngapi hapa nimefanya peke yangu. Sasa wewe ushanipa kazi gani labda?
Sasa sikia, tuachane nayo na kurumbana kelele zisizokuwa na maana. Kazi imeshapatikana na kazi yenyewe ni ya kwenda kusukuma toroli.
Sasa
Sasa unagula nini? Shida wewe mdogo wangu ni mvivu kabisa.
sio mchovu wa kazi, kazi gani kusukuma toroli sasa? Labda mimi njoo.
Kwa hiyo sio kazi.
Samahani lakini nakuomba njoo. Habari yako?
Salama, na maana unanipa mkono ama hauoni kama mchafu hadi unanipa mia au?
Basi karibu nyumbani tupo basi.
Ah.
Karibu nyumbani tupo.
Kwa hapa ndo kwenu?
Hapo ndio nyumbani. Tuna mazingira yenyewe ndio jinsi yalivyo hivi. Karibu tupo.
Sawa eh. Ingaje umeniita kitu cha maana, labda ungekuja hapa ukaniambia ni yaani ungekuwa hata kwenu gorofani wapi, ngubia nyumba nzuri ndio hapo ungeniita mimi hata kidogo ningekuona na hivi. Yaani unaniita nyumbani kwenu penye ndio hapa hata pale kipi hata rafiki yako unamkaribishaje kwanza? Hivi unajiangalia kwa vizuri na sasa kwa leo.
We dada, tafadhali hebu naomba upunguze ukali wa maneno. Kwanza najua muungwana huanza na salama. Mtu mfupi siku zote kumbe na akili ni fupi eh?
Wakati nakuja hapa sikujileta mliniita umesikia. Alafu nilikuwa najua una kaka mwenyewe heshima. Cheki kwanza mchafu chafu, yaani huyo mkaka na nyumba hatofauti naye.
Wewe tumeshalizika na maisha haya.
Basi
Sikia, sikia wewe.
Kama wewe naye toka hapa.
Hebu tumia akili. Hivi ni mtu gani huyu? Anatuongelea Kiswahili kama ndege hao ni chenjeu.
sasa basi mimi. Sasa samahani, naomba nisamehe mimi. Naomba wewe.
Wewe dada sikia. Naomba ondoke hapa nyumbani. Naomba uondoke hapa nyumbani.
Sikiliza, kuondoka na ondoka, lakini wewe kinyago.
Sasa sikia dadangu, nikwambie kitu kimoja. Mlingoti chuma, bendera chuma, siku zote mtu mzima atishiwi nyau. Fododido. Wazi wazi anadanga huyu. Ndio maana kumbe nikikuachia hapa hela nakuta hamna chochote kilichoendelea. Kumbe unaenda kuwapa vinyago kama wale. Wewe mtu gani anafanya na sanamu? Yule kama yale masanamu si yanayokuwa nguo ndio kama wale. Sikiliza wewe mdogo wangu nikwambie. Wewe mtu gani yule mweupe alafu unaona unaenda kuchukua ngozi nyeusi toka lini na mke mweupe wapi na wapi?
Wewe ungeniacha hapa kwa shaeleweka. Sasa wewe ungeingilia mada tu.
Ameleta kitu gani? Ameleta kitu gani? Yule ni mwanamke.
Sasa
Ha! Ha! Sasa sikia, hizi taarifa nitazipeleka mpaka nyumbani.
Anawaza kwa kile kilichomkuta, moyoni mwake hamini. Pia analewa, mawazo mengi ya kichwani, kutwa kucha kilabuni. Mke wake kamwacha, kamwachia watoto wadogo wawili. Chonde piga moyo konde, ipo siku utawini, utapata na mke mzuri. Usije sema ya kwamba una mkosi, usije jona ya kwamba una nuksi, usije sema ya kwamba una mkosi, usije jona ya kwamba una nuksi. Oh, oh.
Shida, shida, shida. Shida, shida, shida. Umenitenganisha na ninayempenda. Umenisababisha nionekane mjinga. Kweli shida ni kichaka cha maumivu ndugu ya.
Vipi Mama John, nikulete maji?
Hapana. Mimi nimekuja tu kukuona. Unajua hata nimekumisi.
Sikiliza Mama John. Kama umekuja kwa ajili ya biashara tunaweza tukafanya, lakini kama umekuja kwa ajili ya kunitafuta mimi kwa sababu zako binafsi, hapo siwezi.
Hapana, usinifanyie hivyo.
Sikiliza kwanza, sikiliza. Jana nimekuja nyumbani kwako pale, sijui mdogo wako, sijui nani yako, kanitolea maneno machafu.
Achana naye, mimi nitamuonya, hatarudia tena. Najua si unajua yule bado akili ya kitoto.
Hata kama ni utoto sio hivyo.
Basi naomba unisamehe.
Kwani mimi napenda kuishi hivi? Ipo siku Mungu atanifungulia njia na mimi nitakuwa kama wengine.
Hapana, hapana. Unajua mimi nakupenda sana. Yule mtoto mdogo, mimi nitamuonya tu hata usijali. Sawa. Unajua Kiranga, mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Yaani hujui tu jinsi ninavyokuwazia. Kwa usinifanyie hivyo. Wala usinichukie yule mdogo wangu. Nitamuonya tu ataacha. Unajua nini? Nimekuja na hela kidogo hapa. Alafu jiandae kesho nje nikupeleke saloni. Sipendi hivyo ukiwa unafunga kitambaa kama mwanamke, mimi sipendi.
Kwa hiyo hii pesa unanipa rushwa, si ndio?
Hapana. Mimi nimekuwa kwa mapenzi yangu ya dhati. Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Jumapili weekend nitaomba nitoke na wewe. Kwa usininyime.